Hebu nipitishe hii hapa kwanza.
Kwida tukusaidie nani?
Basi vile ndio wanaweza kupanda kikolo.
Mimi naitwa Rajabu Isa, ni Rajabu Isa Nambaruka, ni mkazi wa Mbawala Juu. Nikiwa ndani ya kisima nachimba kisima. Kwa sasa hivi tangu tulipoanzia kisima kinafikia kwenye futi 10 tangu tulipoanza kuchimba. Na tunafikia inapokuwa kero sana ya maji zaidi, tunafika katika futi 12 tunafikia.
Mpaka 14.
14 bwana.
14 inafika. Ila kwa sasa hivi kidogo mvua ya juzi mchanga mwingine umejiongeza, kwa hiyo sasa hivi tunazidi kuchimba hapa ili tupate maji wengine.
Ndugu mwandishi wa habari wa Channel 10, hawa ni baadhi tu ya wananchi ambao wamejikusanya wakaguswa sana na kero ya maji, wakalazimisha wachimbe kina kirefu kinachokadiria kama mita 18 kwenda chini. Lengo lao ni wapate maji ambayo ya kujikimu kimaisha. Kwa hiyo Mbawala, baada ya kuona wana kero ya maji, wana Mbawala wake kwa waume wamejikusanya. Ukiangalia asilimia kubwa ya wanaofanya kazi ni akina mama, wakina baba wapo wanashiriki, lakini hili tatizo linawagusa sana akina mama. Akina mama ambao wanaishi kwenye mazingira ya misukosuko, hasa ndoa zao. Baadhi ya wengine wamepoteza ndoa zao kwa sababu ya kuhemea maji.